Bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.
Kwa majina anaitwa William Mota, ni Marketing Manager Tecno Mobile Tanzania. Leo tunazindua promotion yetu ya Vimba Season. Leo tunafungua rasmi promotion yetu ya Tecno Vimba Season, ambapo wateja wote watakaotembelea maduka ya Tecno sehemu mbalimbali Tanzania nzima watapata nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali tulizonazo katika promotion hii.
Mteja yoyote atakayenunua Camon 15 au Spark 5, ambayo Camon 15 ni 400,000 kwa retail price na Spark 5 ni 300,000 kwa retail price, ana uwezo wa kuingia moja kwa moja kwenye draw yetu kubwa ya kushinda gari.
Zawadi ya gari jipya aina ya Toyota IST, ambapo atapatikana mshindi mmoja Tanzania nzima, tutatoa zawadi hiyo.
Mteja yoyote atakayetembelea kwenye maduka yetu ya promotion ana uwezo wa kushinda zawadi hii kubwa tunayoishindania.
Tecno Vimba Season, kamata simu kali, gari kali.
Yo, yo, what up, what up? Mimi ni NuhMziwanda, karibu sana kwenye kipindi chako kizuri kabisa hapa ndani ya Wasafi TV. It's gonna be crazy baby. Kaa na mimi. Hala.
Yeah, kaingia afu haimuhusu hiyo. Mimi naitwa Motown Sanya.
Hainihusu wapi wakati mimi bwana, kwani mimi sipendezi kuwa mtangazaji?
Kashafungua lakini show. Basi sawa, endelea kutangaza kama unajua nini kinafuata.
Ah, sasa hapo kikweli utanifunga.
Hapo pazito hapo.
Script sijui.
Bwana, mimi naitwa Motown Sanya, NuhMziwanda, my brother.
Yeah man.
Mambo vipi mwanangu?
Kama kawa mwanangu.
Misha zinasonga eh?
Ile ile mwanangu.
Umenipigia intro fulani hivi la Kinyamwezi sana. Hivi ulishawahi kufikiriaga kuwa mtangazaji labda?
Yeah man. Amna, ila nishai kuchekiwa na watu wengi sana kwenye radios, bwana wewe una sauti ya kutangaza.
Utangaze?
Ingia na
Alafu sio sauti tu, muuni ana muonekano Mnyamwezi fulani hivi unajua. Tukazungumza na mashabiki lakini mashabiki wasijue kama mimi niko na NuhMziwanda.
Yeah man.
Ili tusikie zile comment ambazo unajuaga wale watu wanapendaga kuongea watu behind wakiwa hawapo, wanawaua sana, ila ikitokea wanaanza sasa wanashindwa kuelewa sasa tufanyeje.
Yeah man. Yeah sure. Anapoa. Yeah man.
Au vipi?
Sawa sawa.
Tuanzie tu mwanangu NuhMziwanda. Sema track yetu na Country Boy kali, kali sana.
Haina noma mzee. Country. Shukrani sana, shukrani. Kwa watu waendelee kusubscribe YouTube channel pale Official Nuh, au sio?
Inabidi kabisa.
Yeah man.
Mama ntilie, endelea kuitazama pia ina video hiyo.
Ai, boom boom. Kitu.
Au vipi?
Yeah man.
Tuanzie tu kwenye ile ndinga pale.
Salute.
Tupande pale afu tutishe.
Katoto kama kaudongo kamenishika so uongo, samaki kamongo.
Haina noma.
Yep. NuhMziwanda. Touch. Pop it.
Nipeleke kwa muganga, na mimi nataka wanga, mana mapenzi yamenikoroga kinoma. Anichanja chale mwili mzima, nisimkumbuke hata jina, yule hasidi gaidi wa moyo wangu.
NuhMziwanda unamjua au umfahamu?
Da, NuhMziwanda kiukweli mi namsikia tu. Kumfahamu hiyo kama nyimbo ya Alikiba aliyoimba nayo kama naipata hivi. Lakini sio sana.
Yaani unamjua lakini umfahamu.
Yaani sio kivile. Nyimbo zake zenyewe anazoimba, baki mimi mpenda hip hop.
Ah, wewe ni hip hop.
Yeah.
Mwana hip hop huyu.
Muziki.
Leo shughuli ninayo, lazima nichanishe.
Yeah, kwa kuwa sijamfuatilia.
Kumfahamu unamfahamu.
Yeah, namfahamu kuona kwenye TV nini, lakini sijawahi kumuona live. Ila kuna wasanii baadhi ambao nishawaona live nini, lakini yeye mwenyewe kumuona live hivi sijawahi kumuona live.
Au sio? Huyu mwamba hapo unamfahamu?
Kama Babu Junior.
Ni nani huyu? Bob Junior.
Kama anafanana na Babu Junior au
Hebu muangalie vizuri. Ukiniambia tu nani naishi vizuri.
Simfahamu bado. Bado sijampata vizuri.
Na NuhMziwanda unamjua?
Yaani sifuatilii kivile, lakini kuna ngoma zake baadhi yani
Kwenye videos tunamuona sana Nuh.
tunamuona, lakini sometimes unajua umfuatilii kama wasanii wengine wanavyo Unapokuwa karibu nao unawafuatilia. Kwa maana hiyo kama
Mwanangu njoo kwa hapa mwanangu tupige story kwanza.
Haina noma mwanangu.
Huyu nani?
huyu hiyo swali gumu kweli. Kwani yeye mwenyewe anaweza kumuuliza mimi nani?
Msanii lakini. Huyu ndo NuhMziwanda huyu.
Unajua bana, kwenye mashosho mengi.
So bwana huyu makini huyu.
Sio Joh Makini bana.
Amna mi Babli. Unakumbuka Babli?
Babli. Babli.
Alimba kizizi mami.
Hiyo nyimbo naipata. Nyimbo naipata fresh very well, very well.
Mwanangu NuhMziwanda ndo huyu bwana.
Ni Mziwanda.
Hip hop OG, au sio? Saluti mwanangu. Ai.
Ni mtu maarufu lakini sio star kwangu.
Kwa nini?
Mi nimemfahamu kipindi yuko na Shishi. Mi hapo ndo nilipomfahamu zaidi.
Ngoma zake unazisikiliza sana.
Kwa sasa hivi uongo.
Wewe uzisikilizi?
Kwa sasa hivi sisikilizi. Kwa mfano hata sijui mara mwisho ametoa ngoma gani, sifahamu.
Kwa nini usikilizi?
Sifahamu kusema kweli. Ngoma aliyotoa mara mwisho sifahamu. Nayokumbuka ni ile zamani kidogo alitoaga na Akiba. Ile alikuwa anamdiss ex wake. Ndio anasema kwamba kuanzia akiwa na ex wake, yani kipindi kile akiwa na ex wake ndio alikuwa na trend. Baada pale ni kama alikuwa anatembelea nyota.
Au wewe ulikuwa unamfuatilia kwa sababu tu umesikia labda akafanya tukio hili nini, muziki wake hutaki wewe kuufuatilia?
Mimi nilikuwa namsikia sana drama drama zile.
Wewe ulikuwa unapenda kipindi ana drama. Siku hizi kapoa, upendi vile alivyopoa.
Sio kwamba sipendi. Yani kitu kilichopo ni kwamba labda afanye vizuri. Yani hebu subiri wana hapo. Una nani?
Umeona jamaa wewe? Nani huyu?
No, bwana ndio ujinga mlikuwa mnafanya.
Hebu mwambie kwanza NuhMziwanda ulivyokuwa unasema.
Yani kusema kweli napenda, yani kwa mara ya kwanza mimi nimemfahamu kuanzia akiwa na Shilole. Kwa hiyo kama yeye ni msanii na anatakiwa deal kama na muziki wake na vitu kama, unajua yeye mnasikia. Kama yeye ni kama msanii sawa.
Ndio.
Yeye angesema kama focus na muziki inatosha.
Yeah.
Hizi kiki achia watu wengine.
Jamaa kaacha Nuh huyu hapa mwambie.
Sasa mimi nimwambie nini?
Yaani ulikuwa unaniambia mimi mwambie Nuh.
Okay, ngoja niweke clear. Ujue alichokiongea mimi sijambishia, sijampingia.
Nuh huyu hapa mwambie.
Sasa mimi nimwambie nini?
Yaani ulikuwa unaniambia mimi mwambie Nuh.
Okay, ngoja niweke clear. Be free mzee. Si unajua kila mtu ana uhuru.
Hamna noma. Kila unajua mimi sio fan sana wa Bongo Flava na vitu kama hivyo, lakini ni mtu ambaye namfahamu na kama nilivyokuambia nimemfahamu kwa kupitia nani na ngoma nayoifahamu ndo niliyokuambia. Actually sijui, mimi naona kama ile ndo big hit kusema kweli.
Ana hits nyingi sana Nuh. Inabidi ukamfuatilie leo sasa.
Haina kwere. Haina kwere.
Saluti mwanangu, saluti sana mwanangu. Ai, one love.
Pamoja haina noma.
Ai. Eh bwana, saluti.
Ni msanii mkali, ana sauti nzuri, yes, anajua kuimba, ni handsome hivyo.
Ni Mnyamwezi yule jamaa.
Na mi nampendaga.
Kweli? Mnyamwezi kweli yule? Au mmemsifia tu?
Yeah, ni Mnyamwezi, unajua tena anavyotupia nini.
But huwa nafuatilia tu muziki yake hivyo na download hivyo, yes. Yes, lakini ni muda mrefu.
Kweli eh?
Yes. Tunampenda, tunampenda, tunampenda arudi kwenye game.
Mwambie.
Yes, kama unanisikia NuhMziwanda, una kipaji, una sauti nzuri, ni handsome, tunakuhitaji urudi kwenye industry. Washabiki wako tunakupenda.
Mwambie tena.
Sawa sawa ile.
Shabiki zako tunakupenda.
Huyu hapo huyu.
Oh, wow.
Oyo. Mambo vipi? Shwari. Mko poa kabisa?
Tuko poa.
Da, nashukuru sana, nashukuru sana.
Yeah. Natamani kumuhug tena.
Jimwage mwage.
Wow, asante, nashukuru.
Mziki ni kipaji. Mziki sio kwamba wewe bwana mimi nataka kuimba, nataka kuimba au uingie darasani. Mziki ni kipaji. Kama tunavyoona wasanii wakubwa wakubwa ambao wana vipaji wanatikisa katika dunia. Mfano kama hivyo wakina Diamond, tunaona wenyewe.
Kwa hiyo Nuh ana kipaji sio cha kuforce, yani kama wasanii wengine kuwatengeneza.
Sio cha kuforce. Tena shemeji yangu kabisa yule. Kwa sababu mimi Shilole mimi Mnyamwezi mwenzangu.
Hebu Nuh sogea huku kwanza.
Au sio huyu?
Bwana.
Shemeji.
Au corona nipige hivi.
Corona mambo ya hivi, unajua.
Bwana blaza.
Vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Kama kawa kabisa.
Mimi shabiki yako bwana.
Au sio? Shukrani sana mwanangu.
Na mimi najiita King Hippopotamus, ipo siku na mimi utaniona kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii.
Ndio. Upo. Sawa sawa. Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atakujalia. Kikubwa ni bidii, au sio? Nidhamu na kujua kitu gani unafanya, au sio?
Sawa blaza. Yeah.
Ulikuwa hujamjua nini kama ndo Nuh?
Yeah man.
Namjua.
Au umeshtuka?
Si ndio maana nikashtuka.
Kashtuka maskini.
Nimekutana na blaza yangu bwana, nimeshukuru sana.
Sawa sawa.
Respect hiyo.
Kumbe wiji kishupa chupa hata kwenye kalata. Hiyo nyimbo bwana kipindi napiga mimi ndo natendwa.
Kwa hiyo imekugusa, ni ipo ndani ya moyo.
Nilikuwa naisikiliza mimi naikaga repeat kabisa. Yaani naisikiliza siku nzima mpaka watu wananichokaga sana.
Sawa sawa.
Hebu onyesha kama wewe ni shabiki wake, hebu muimbie kidogo ili ajue kwamba kweli huyu mninja ni shabiki wangu.
Sawa sawa.
Sasa basi inatosha. Nimekupisha mwili wangu bila kuogopa, kumbe jikishupa shupa hata kwenye kalata haupo una.
Kwa hiyo na wewe umesema unaimba eh?
Naimba.
Ah, sawa, utatoka au sio?
Nitakusikilizisha cover yangu ila sijarekodi.
Sawa sawa, utatoka.
Nimerekodia tu kwenye simu cover.
Sawa. Saluti, nafurahi sana au sio?
Sasa.
Nafurahi sana, tuko pamoja au sio? One love.
Pamoja.
One love.
Mimi shemeji yako bwana. Mimi Mnyamwezi.
Ah, huko tulishatoka huko kitambo mzee.
Yeah.
Haya mapenzi basi nimeyavulia shati, kupendwa ni ajira na mimi sina vyeti.
Tajie track yoyote ambayo unaijua ya NuhMziwanda.
Ana track moja kaitoa kwa Mama Ntilie.
Track ameitoa hivi karibuni ile ngoma. Hivi ile ngoma ulivyoisikiliza Mama Ntilie umehisi mchizi kamwimbia nani kule?
Karibuni. Yule kamwimbia yule demu wake wa kitambo Shibebi yule.
Kweli? Wewe umeisikiliza vizuri kabisa ukaona kabisa inamuhusu.
Inamuhusu sana yule. Naona bado anamkumbuka kumbuka yule. Bwana.
Kwa ile track inamuhusu kabisa hiyo.
Yaani inamuhusu vizuri sana Shilole yani.
Mbona yeye aliongea lakini akasema yeye hakumaanisha ile, yeye ni msanii anapeleka ujumbe kwa jamii.
Hayo si mambo ya kisanii, si unajua tena msanii hataki kuonekana kama ka focus moja kwa moja kwa Shilole, lakini
Kwa hiyo siku ukimuona yule jamaa utamwambiaje kuhusiana na hiyo ngoma yake?
naona bado stress, yani bado anaona bado ana mind yule demu, maana bado anamzungumzia tu kila siku.
Bado unamkubali yule. Ndio maana akatoa ile track.
Inawezekana kitu kama hicho au labda ni kiki ili watu wamzungumzie kuhusu ngoma yake.
Lakini ngoma ni kali.
Ngoma iko fresh.
Kamkumbuka ule mtoto.
Kamkumbuka.
Hem mwambie NuhMziwanda.
Sasa hana jinsi kwa sababu mtu demu mwenyewe kashaolewa tayari, aachane naye tu.
Huyo hapo mwambie.
Vipi ndugu yangu, kama kawa?
Niambie mzee. Shwari.
Shwari mzee.
Fresh.
Ile ile.
Kama kawa.
Yeah man, naona ile ile uko kijiweni au sio?
Nipo kijiweni bwana.
Yeah man, yeah man.
Sema mwambie yale maneno ulikuwa unaniambia.
Namwambia tu kama vipi aachane naye tu kwa sababu najua kashaolewa yule.
Kwani akamwimbia yeye?
Akamwimbia kabisa mama ntilie afu tena si kwa mtu wake.
Nimemwimbia yeye straight moja kwa moja. Nimemwimbia yeye moja kwa moja.
Si unajua umeimba kisanii fulani yani kama kuzunguka fulani.
Eh, wewe kwa nini unasema nimemwimbia yeye? Kwa nini unasema nimemwimbia? Wakati mimi nimeimba kama nyimbo zingine, ni idea tu. Eh?
Yani
Kwani yale maisha yatokee kwa watu wengine binafsi?
yanatokea lakini yani umefanya kile kitu kwa ajili ya jamii ya watu wengine lakini
Mm. Ehe, ila watu wanajaji nimemwimbia mtu, ila mimi sikufikiria huko. Mimi nilifanya sababu ni maisha ambayo yanatokea kila siku. Kuna vijana wengi wanapatwa na hivyo vitu, umeelewa?
Okay. Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo nijaribu tu kufikisha ujumbe kwenye jamii. Kwa hiyo inawezekana ninachokiimba kumbe na mimi kimenitokea.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo mtu akijaji pia kama nimejiimba pia napo ni sawa, yeah, lakini amepokea vipi, umeelewa?
Sawa sawa. Inategemea na mtu naye amepokea vipi. Sawa sawa, hamna shida.
Yeah. Yeah, ila nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru.
Poa poa.
Hujamoshe kumuonaga face to face?
Sijai kuonana naye face to face. Yaani ndo mara ya kwanza.
Au vipi?
Bwana.
Ulijua yuko hivi kwenye kideo ukimuona na hapo ukimuona kuna utofauti kweli?
Hamna, ndo yule yule mwanangu.
Au vipi?
Yaani ndo yule yule.
Au vipi?
Ah, ni nyimbo kama nyimbo nyingine tu. Nyimbo ni kama nyimbo nyingine. So unajua ni msanii, lazima kioo cha jamii, lazima angalie ile picture yake inaenda wapi, ajue atoe kitu gani ili apate naye kusimama.
Sema watu wakawa wanampeleka kule ambapo yeye kumbe hajafikiria kule.
Ni kweli ya watu wanafikiria kama ongelea Shilole sijui nini, hakuna, kumbe ni usanii tu. Hivyo vitu vipo tu, kuongelea ugali, sijui mama ntilie, sijui konda, hivyo vitu vya kawaida tu.
Mwambie kitu NuhMziwanda kuhusiana na ngoma yake Mama Ntilie.
Mwanangu, yani hujaribu wala nini, ni kama kawaida tu, nyimbo ni kama nyimbo nyingine tu.
Unaniambia mimi au NuhMziwanda?
NuhMziwanda.
Ndiye.
Naambia Nu, nyimbo kama nyimbo nyingine tu, hujaribu wala nini.
Yeah, man.
Vipi chafu yangu?
Kama kawaida vipi?
Baridi kama kawa mzee, naona uko maskani nini mitikazi.
Na mia kama kawaida. Tunajua tuko leo katika mishemishe, tunajua harakati za mtu mweusi.
Ya, mimi nashukuru sana mzee, nashukuru sana kwa kufuatilia muziki wangu, au sio?
Ni kweli.
Au sio yeye?
Ya, nashukuru sana mzee.
Ah, ni yeye, lili kabisa ni yeye.
Ni yeye.
Eti ni yeye.
Let me call you sweet love. Let me call you my love, baby.
Niko Dodoma hapa Gonga Biti, Tecno Camon 15, twenzetu mwanangu.
Holo nini kolo nini cholo ya dodolo nini washa kusaliti washa netabunisi wetu washa yetu kuwasha Yesu kikiwasha.
Mwenzake ko oh, tucheze kidalipo oh, uko uliko oh, salamu zikufikie.
Imeandikwa maandiko ko siku mara tatu
Kama mgonjwa wa homa nikiumwa nachona nimepona penzi kanivika poti ya chatu za kupika ulichoma penzi kaniunguza na.
Niliye nanga kasoro ya nini nipate viporo, uliniacha totoro bila ya godoro.
lipo washa washa yetabudizi wetu washa Yesu washa yetu kuwasha alipo washa
Siwezi kusaliti washa, sabuni iendi kiwasha, washa, washa.
na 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 ukiona ukiweka matemeka nania kama
Nila naye kwa siku mara tatu, kama mgonjwa wa homa, nikiumwa napona, ngozi nzuri asubuhi, ngozi ya chatu kama
nipunguza ulaka kurudi hapana kacholo nini kate vipolo chakacholo niwewe kasolo
Penzi kiberiti washa, siwezi kusaliti washa, ye sabuni mieji kiwasha, mieji kiwasha, mieji kiwasha.
washa alipo washa uweze kusaliti washa ndio sababu dini wetu washa tu washa yetu ni washa.
Bwana Dodoma hii hapa, Gonga Biti hapa, tunapiga ngoma ya Barnaba hapa, tunataka tujue kwamba Gonga Biti Dodoma itaua sana. Dodoma hiyo mwanangu, Dodoma hiyo, Gonga Biti hiyo, Dodoma hiyo. Mnyamwezi ana akili sana. Au vipi?
Kama kawa mwanangu.
Barnaba huyo.
Baba Barnaba huyo.
Washa hiyo.
Washa vitu vyenyewe hivyo.
Au vipi? Haina noma mwanangu.
Poa poa mwanangu.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.